Right, mambo vipi mtazamaji wa Daily News Digital? Mimi ni Maria Kalonga. Kama kawaida yetu siku ya Jumapili huwa tunakusogezea zile ambazo zimetrend kutoka katika mitandao ya kijamii. Najua watu wengi sana wiki hii hamjapata story nyingi kutokana na tatizo la kimtandao, lakini Daily News tunakusogezea habari hizo. Najua mtakuwa mfahamu pia kama Diamond alipata show nchini Malawi na wengi mtakuwa mmekuwa kama mmesikia sikia. Sasa sisi tunakujuza kwa undani zaidi. Diamond alikuwa ana show nchini Malawi na show hiyo ilikuwa ifanyike Oktoba 31, namaanisha siku ya jana, lakini ikashindwa kufanyika kutokana na mvua kubwa. Na kupitia ukurasa wa Instagram, Diamond ameweza kuandika na kuomba radhi kutokana na show hiyo kushindwa kufanyika. Diamond Platnumz ambaye ametua siku ya Novemba 30 nchini Malawi kwa ajili ya kutumbuiza kwenye tamasha la Sand Music Festival amelazimika kusogeza mbele siku ya kutumbuiza kwenye tamasha hilo kutokana na mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia jana. Hata hivyo, Diamond Platnumz atatumbuiza tamasha hilo Novemba 1, namaanisha siku ya leo ndio ambayo utategemea kumuona katika tamasha hilo. Habari nyingine ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kama umepita kwenye ukurasa wa Harmonize, basi utakuwa umeona kuna kitu anakiposti kikiwa kimeandikwa Ushamba Night Party. Kwa hiyo Harmonize siku ya leo anategemea kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Ushamba Night Party, na katika ngoma hiyo basi amealika watu wachache ili waweze kusikiliza hiyo ngoma kabla hajaiachia rasmi katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kuwa attention ili uweze kujua nini hasa ngoma hiyo itahusu. Maana ngoma inaitwa Ushamba, hatujui amezungumza kitu gani humo ndani.